Naam ustadh, swali langu ni kwamba ikiwa mwanamke ameachika kwa talaka
Naam.
kisha akawa yupo katika kipindi cha eda na katika kile kile kipindi mume wake akafa hali ya kuwa yeye bado yupo katika kipindi cha eda, je, sheria inamhukumu vipi mwanamke huyu?
Naam. Swali lako ni kwamba limeuliza mwanamke yupo katika eda ya kuachwa,
Naam,
kisha yule mume ambaye amemwacha ikatokea akafariki, ndio
naam,
wakati muda huo ule mke yupo katika eda. Naam, kuelewa hapa. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Naam, hili jambo la eda kwanza, waliokuwa wengi huwa hawalifuatilii ipasavyo. Kwa swali lako lilivyouliza, moja kwa moja hapo kuna vitu viwili lazima tugundue. Mwanamke aliachika, alipata talaka na mume wake, na baada ya kuachika mume akafariki kabla ya eda kumalizika. Unasema katika hukumu hapo ya kisheria inasema, in kana talaqu raj'iyya fazawjatu tantakilu liiddati alwafati. Hapo sheria inasema kwamba ikiwa huyo mwenye kuachwa aliachwa talaka rejea, bi maana kwamba ima aliachwa talaka moja au mbili, basi fazaujatu tantakilu liiddati alwafati, mwanamke hapo sheria itamruhusu, inamtaka ahame kutoka eda ya kuachwa kuhamia kwenda katika eda ya kufiwa. Kwa nini? Ni kwa sababu mwenye kuachwa talaka rejea huyu bado yupo katika hukumu ya kuwa ni mke wa mtu, madamu tu ya kwamba eda bado haijamalizika na yeye yupo ndani ya eda ya talaka rejea, bado yupo katika hukumu ya mke. Kwa hiyo atakapokufa yule mume, sheria itamlazimu huyu mke arudi katika eda ya kufiwa na ataianza mwanzo ile eda ya kufiwa. Na eda ya kufiwa tunajua ni kwamba ni miezi 4 na siku 10. Lakini pia upande mwingine, kama ikiwa yule mwenye kuachwa ameachwa talaka baina, bi maana ya kwamba talaka tatu, sheria inasema kwamba fala tantakilu liiddati alwafati, huyu mke hatohama kwenda katika eda ya kufiwa, atabaki katika eda ya kuachwa, na akimaliza eda ya kuachwa tayari amemaliza eda yake. Kwa hiyo hapo kuna mambo mawili ambayo yapo, ndio hayo. Ikiwa mtu ameachwa talaka tatu, basi hato kwenda katika eda ya kufiwa, atabakia katika eda yake ya kuachwa. Lakini ikiwa ameachwa talaka mbili, talaka moja, basi huyu mke itamjuzukia yeye kuhama kutoka katika eda ya kuachwa, atakwenda katika eda ya kufiwa.
Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndo anajua hayo. Sisi kwa kuwa ni wanafunzi tunajifunza bado, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ndio sheria ambayo ipo katika sala hilo. Wabillahi tawfiq. Allah atunufaishe na ilmu ambazo tunazosoma kwa mashehe wetu, na mashehe nao Allah awape baraka na neema, wazidi kutupatia sisi vijana wao elimu hizi ili kuweza kunusuru umma huu wa Uislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.